Hivi umewahi kufanya kazi gani kwenye maisha yako kwa muda mrefu na bado ukafanikiwa kutokana na kazi hiyo? Tafakari kwa kina ndugu yangu. Lakini kipindi ukiwa katika tafakari, naomba nikusafirishe mpaka nyumbani kwa Bi Safia Hashim Makame, mkazi katika kijiji cha Bweleo hapa Unguja, ambaye yeye ni mkulima wa zao la mwani kwa takriban miaka 30.
Tumelima mwani baada ya 2006 ndio ikaja IMS wakatujia na watu kwenye vikundi, wakaona hii shughuli ya mwani, kwa nini mwani unapelekwa kwa wingi nje, hapa kwa nini Zanzibar unakuwa bei ndogo? Kwa hivyo Institute Marine Science wakaamua kufuatilia unakouzwa mwani, kujua matumizi yake na unafanywa nini, sababu sisi tulikuwa tunalima pia tunaambiwa ni sumu, usituguse sasa kwenye mdomo. Kwa hivyo walipokuja wakashughulikia, wakaenda wakaona kumbe mwani ni dawa, mwani ni chakula, mwani ni ajira. Ndio walipokuja katika vijiji, wakaenda kwenye shehia, kwa sheha, tukaitwa, tukaelezwa. Hapo ndo mwanzo tukaanza kupewa elimu ya ukulima wa mwani na umuhimu wa mwani.
Licha ya kufanya kazi hii kwa miaka yote hiyo, bado ameendelea kuwa imara katika uzalishaji wa zao la mwani pamoja na usarifu wa bidhaa zinazotokana na zao hilo.
Mwani kwa kweli mwanzo ulikuwa kweli hautupi tija, tulilima tukapoteza nguvu sana, hatukuona tija. Lakini sasa hivi tunaishukuru serikali yetu, imeuona mwani na imewapa kipaumbele. Kwa maana sasa hivi mwani ni kazi nzuri. Ninashauri wanawake wenzangu wajitahidi kufanya shughuli ya mwani, sababu mwani ukiusarifu kuupeki tu kwenye peki nzuri, ukautia nini, ukajua kuelezea, ni biashara nzuri. Mwani ukianza kutengeneza jam, mbali ya biashara, na wewe mwenyewe ukiweza kutumia nyumbani, unakuletea afya nzuri kabisa, na unapata dawa na unajielimisha, unakuwa mzuri kabisa.
Mbali ya ujasiri wa mama huyu, lakini serikali kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, wao wanasemaje?
Katika suala zima la usimamizi na uendeshaji wa soko na kilimo cha mwani, tuna sera kama tatu hapa Zanzibar. Tuna sera kuu ya uchumi wa buluu inayosimamia suala zima la uendeshaji usimamizi wa mwani. Tuna sera ya uvuvi ambayo sasa imetilia mkazo suala zima la uwezeshaji uwekezaji katika zao la mwani, na kuna sera ya biashara ambayo inashughulika sana na suala zima la utafutaji wa masoko wa zao la mwani.
Bi Safia leo amerithisha kizazi na jamii yake kwa kuwapa elimu na namna bora ya kuendeleza zao hili, ikiwa ni kuunga mkono juhudi na sera ya uchumi wa bluu. Huyu ni miongoni mwa wanawake wachache mashujaa ambao sisi Sajuki Online TV tunawapa kongole kwa nguvu ya uthubutu na ujasiri katika kazi yao. Makala hii imeandaliwa na Sajuki Online TV na kusoma kwenu na Johnson Ndaba.